Mi niko na swali kwa engineer wangu. Ndio huyu engineer. Nasumbua naye kidogo hapo kwa design.
Come on, eh?
Sasa engineer, kwa nini nyi maengineer mnaogopa curves kwa buildings?
So hatuogopi curves. First of all.
Curves. Curves ni
Hizo like a building iko na curves.
Waeleze unajua curves.
Okay.
Curves, curves, unajua curves. Unajua wengine wanaweza kuwa curves.
Like for example, kwa architecture there is ancient architecture, modern architecture, postmodern. In modern architecture there was this great lady alikuwa anaitwa Zaha Hadid. She was an architect na she used to design buildings ziko so curved, like unapata roof si roof tu vile si iko curved curved hivi. Na some structural engineers walikuwa wanasema she was a there's a term walikuwa na use, like ule architect mwenye anaenda kwa architect, hiyo kitu anachora ikimbamba, hiyo ndio anaweka hapo. So ilikuwa inasumbua ma engineers ku design. So why, by the way?
First of all, hatuogopi. Hakuna mkate ngumu kwa chai. Sasa sisi tunasemanga hakuna building ya architect yenye ngumu kwa structural engineer. The thing is, lazima tuangalie practicability. Will what you have designed be practical? And will it be economical? Lazima tuangalie yenyewe kitu umeleta hapo na value yenye ina offer zinapelekana, ziko line moja, unaona? Lakini sana sana practicability. Two, for example, you can have an arch mahali kuna a balcony na maybe it's a cantilever. There is the maximum Span yenye hiyo balcony itakuwa.
Span.
So wewe ukipeleka balcony yako ikuwe too big, one, it's either inaweza fail ama tutaenda kutumia chuma mingi sana, of which we are working, maybe client wetu is working on a fixed budget, unaona? So lazima tupige zile considerations ndio to come out na one outcome, eh? Tukuwe na decision yetu, tukuwe in agreement, eh? Yeah. Lakini si tunaogopa.
Ama niko na calculations mingi.
Wewe umefanya kichwa nywele inakataa kumea.
Zimeninyoa ndio nisishike sana, nising'oe sana. Lakini pia wewe
Mbona unapenda curves?
Mbona unapenda curves?
Unaona? Si ati curves aesthetically zinakaa poa.